Pigia simu sasa wao walikuwa wananitishia hadi mpaka karibu waniue.
Yeah. Mhm. Hmm. Hey, what's up, people? How are you doing? It's me, your girl, BessyBlessing. Welcome so much to Beka Talk. Guys, you know how we do it. And leo, oh, before tuanze, by the way, nilikuwa pilika pilika zangu hapo YouTube nikaona kijana. Hey, mwenye ametrend vibaya sana eti alifanya video ya amekuwa Illuminati, Freemason, so nikamtafuta. Mimi nikaenda zangu hapa Fahari Hotel tukutane naye tujue 1 2 3 ilikuwa aje, aliingia aje huko, what really happened. So guys, acha tuchape story tujue what really happened. Sasa unaitwa nani?
Oh. Naitwa City 254.
City 254. By the way, nimesikia watu wanakuita City Boy. Ama hii ni jina yako ingine ama what's going on?
Hiyo ni jina yangu pia yenye nimepewa na mafans, so siwezi kataa.
Uh-huh. Alright. So nilikuwa napitia hapo YouTube nikaona video zako za Illuminati na Freemason. So tuambie what really happened.
Stori zangu za Illuminati na Freemason nimekuwa nikielezea watu sana. Na sijui kama wewe utaogopa, kama kuna dada mwingine tumefanya na yeye juzi. Tulimaliza interview akaogopa.
Akasema naogopa. Ah, mi siogopi, mi siogopi.
Wewe uogopi.
Ah, ah, mi siogopi.
So nilikuwa nimesema, najua ulikuwa umeona hiyo yake tukiongelea Freemason, ndio ukanipigia nataka hiyo story ya Illuminati, si ndio?
Yeah. Mhm.
Hiyo ni kitu deal kwanza, kitu naambia watu kabla tuanze, hii si kipindi.
Okay.
Hii ni true story. Sawa?
Mhm.
So kitu happen about me na Illuminati ni nilikuwa Migori, nilikuwa nakaa Migori.
Mhm.
So nikapatananga na mtu mwingine alikuwa ametoka Tanzania, place inaitwa Sirari.
Mhm. Mhm.
So ndio tulipatana, akaniambia naweza. Yeye alikuja tu direct akaniambia naweza kusaidia kujoin Illuminati.
Mhm. Okay. So we mwenyewe ulikuwa unataka kujoin ama tu ni mtu alikuja tu from nowhere and he wanted to help you?
Nikamuuliza, mimi sikuwa nataka.
Mhm.
Ni yeye tu alikuja akaniambia.
Okay.
Unaona kuna venye unaweza angalia mtu,
Mm.
yaani si unajua ile kusoma mtu tu.
Yeah.
Kama wewe naweza kuangalia niseme labda wewe unaweza kuwa model, naweza kuwa dancer hivyo.
Mhm. Yeah.
Sasa alikuja akaniambia unakaa dancer, wewe ni dancer ama wewe ni msanii? Nikamwambia mimi ni msanii.
Mhm. Okay.
Nikamwambia oh, ati si naweza kusaidia. Nikamwambia aje.
Mhm.
Niambie wewe ukikubali tu wewe nitakwambia venye nitakusaidia. Nikamwambia sawa niambie.
Mhm.
Ndio sasa akaanza kuniambia hizo stories za Illuminati.
Okay. Kwanza ulichukulia aje sababu ni mtu from nowhere alafu anakuambia uingie Illuminati, ulichukulia aje?
Ni mtu tulikuwa tunaonananga mara mingi, tulikuwa tunapatananga tu hivi.
Mhm. Mhm. So after kukuambia hivyo, what was your response and what exactly happened?
So hiyo time nilishinda, ai, hii Illuminati. Juu nimekuwa nikisikia kutoka kitambo, ai, hao wataniambia nitoe sijui mama yangu kafara.
Yeah. Yeah, ukaanza kuwa curious.
Nikaanza kuogopa. So yeye akaniambia hakuna, akaniambia usiogope.
Mhm.
Juu unajua wanakuanga wakijua watu wanaogopa kuingia juu ya hiyo kitu ya kutoa.
Alright. Mhm. Yeah, kutoa kafara watu wenye unapenda.
Sasa unaona sasa hiyo sasa.
Yeah. Mhm.
Akaniambia wewe hautafanya kitu kama hiyo.
Mhm. Okay.
Nikamuuliza kwa nini? Tutajua tu venye tutakusaidia usitoe mtu kafara.
Mhm. Okay.
Nikamwambia okay, kama hakuna mtu nitatoa kafara, sawa nipe namba yako tutafanya nini, tutaongea.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa nikachukua namba nikaenda. Sasa tukakuwa tukicommunicate WhatsApp nini.
Mhm.
Sasa siku ingine tukapatana.
Mhm.
We? Tukaenda place ingine.
Sai sasa ni siku ya pili. Mhm.
Ilikuwa imepita kama siku 3 4 hivyo.
Okay.
Sasa sikuenda hiyo time hiyo yenye tumepatana.
Mhm.
So ndio nikaenda. Tukaenda place ingine. Sitasema mingi kuhusu hiyo place yenye tulienda.
Mhm.
Sawa.
Okay.
So ndio wakanionyesha vitu zenye nafaa kufanya.
Mhm.
Na wakaniambia pahali nitakuwa naenda.
Hizo vitu ni gani? Hizo vitu ni gani? Make us understand, tujue hizo vitu ni gani. Mhm.
Niseme kweli.
Au sema, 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 watu wanataka kusikia, sema.
So hizo vitu nilikuwa nimeambia nitakuwa natoa watu kafara kwa barabara.
Mhm.
Na nilikuwa nikiangusha mapasta kwa church.
Okay.
So nilikuwa nimeambia nikikubali kujoin nitapewa pete ya kuvaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nini unajiangalia?
Naangalia pete yangu hapo juu, naogopa ogopa hizi vitu. Ehe.
So hiyo pete nilikuwa niendange nayo kanisa.
Mhm.
Nikifanya hivi inapiga Picha huyo pastor kwa hapo mbele.
Okay.
Sasa ikimpiga picha, si hata anaanguka, hiyo picha inaenda direct huko.
Anaanguka. Oh, direct huko. Alright.
So kama ni kumwangusha watamwangusha wenyewe.
Na magari?
So magari nilikuwa nimeambiwa nikienda kwa barabara labda wameniambia toka hapa uende Mombasa Road. Usimame place fulani. Gari fulani ikipita kuna kitu fulani nilikuwa nafaa kufanya na hiyo pete. Nionyeshe nimulike tu na hiyo pete peke yake.
The same same ring.
Gari ingeanguka hapo. Hata si lazima igongane na ingine. Sijui kama unasikianga vitu kama hizo, unasikia ati gari imeanguka na haijagongana na ingine.
Yeah. Yeah, ime lose to control ikaanguka.
Hivyo sasa nikuwe nikifanya vitu kaa hizo. Ama nitoke hapo, yaani nitoke hapo kwa penye naishi ama wapi, niende pahali kuna event. Unaona kama labda kuna msanii ana perform nini na nini,
Yeah.
niende nikatoe watu damu.
So haja yao ilikuwa tu ni damu.
Hiyo ndio ilikuwa haja yao. Sio ndo kitu wanatumianga.
Okay.
Hiyo ndo wanakunywanga. Yaani hizo ndo chakula zao na kula nyama za watu.
Na kula nyama za watu.
Hivyo tu.
So after sasa umekutana siku ya pili. So akakwambia hizo ndizo vitu unapaswa kufanya. So kwa akili yako ulikuwa una ring, what was ringing in your mind?
Mi nilikuwa nashtuka. Nilikuwa nashtuka si, na hawa watu si wataniua tu.
Yeah.
Sasa lakini juu naamini God, so sikuwa, nilikuwa najipea tu nguvu.
So what happened after there?
So after hapo, unajua niliwatoka kama wa Freemason.
Yeah.
Niliwaambia naenda kufikiria halafu nirudi.
Okay.
So nikaendanga nikanyamaza. So wakaanza kunipigia simu sasa wao walikuwa wananitishia hadi mpaka karibu waniue.
Yeah.
Juu walikuwa wananipigia simu. Wakinipigia simu wananiambia tunakuona pahali huko.
We, tuseme kama ni hapa saa hii una.
Kama ni hapa saa hii.
Aha, unasikia simu ina ring.
Wakinipigia simu nishike, wananiambia si uko pahali fulani, so tukitaka tunaweza kumaliza. Unaona, wao walikuwa wananitishia direct. So walikuwa wananiambia aje eti nikubali juu nishajua siri zao ama wanimalize. So mi sana naeka Mungu mbele sana, naamini, unaona, nasema hakuna kitu hao watanifanyia. Wacha kwanza nikatize hii story kidogo. Unajua mara ya kwanza kutoboa hii siri, hiyo usiku kuna kitu ilinifanyikia usiku, nililala nikasikia ni kama kuna vitu ziko kwa mdomo yangu. Unaona kama nyasi zimekauka, ziko kwa mdomo yangu, alafu nikizivuruta hivi hazitoki.
Alright.
Hiyo siku yenye mara ya kwanza kupeana hii story kwa mtu wa kwanza.
So this story is real.
Woi. Na nimewaambia aje tukianza. Si nimewaambia hii si kipindi. Hawa wanaonaga nikicheka mnafikiria ni kipindi. Si kipindi, hii ni real.
So before tuendelee, hiyo kukuota ulikuwa unahisi kama kitu inakunyonga ama?
Yeah, nilikuwa nahisi ni kama kitu inaninyonga. Juu hizo vitu zimepitia hapa kwa mdomo zimekuja hadi huku zinaninyonga. So ni vitu zenye nashika hivi. Nikizishika hazitoki. Ona hivyo.
Usijali, tunaamini Mungu leo nothing will happen to you. Hakuna kitu kitakufanyikia leo. So tuambie now what happened after umewambia unafikiria?
So nilitokanga hapo na waliendelea tu kunitishia kunitishia. Alafu siku ingine nikiwa natembea kwa barabara, sijui nini ilikuwa shida, nilisimama katikati ya barabara. So vile unaweza kuwa na stress ujikute umesimama pahali, tuseme labda kwa barabara tu kama pale kwa lami, umesimama tu hivi.
Alright.
So gari ikakuja ilikuwa inapita tu ikienda. So niko kwa barabara nafaa kuvuka lakini nimesimama katikati.
Umesimama hapo, unakaa kama umehanga hapo kwa barabara.
Kama mtu mwenye amechanganyikiwa.
Yeah.
So mtu mwenye alikuwa kwa hiyo gari akakuja akashuka akaniuliza, kijana ni nini shida? So alikuwa anafikiria nataka kujiua, niko na stress. Juu nimesimama katikati kwa lami, sisongi na naona gari.
Yeah.
Lakini mimi hiyo time sikuwa najielewa.
So akili yako ikuwe inasonga.
Haikuwa, ni kama ilikuwa imesimama. So haikuwa inafanya.
Okay.
So siku hiyo mzee mwenye alikuwa kwa hiyo gari ni pastor. Alishuka kuja akanitoa akaniweka kwa barabara. Akaniuliza ni nini shida, nikamwambia sijui. Juu sasa sikuwa najua nini inaendelea. Sikuwa najua ati nimesimama kwa barabara katikati. Sikuwa najua. So akaniambia, akaniweka hapo kando alafu akaniombea. We, niliteseka hapo. Aliniombea alafu juu gari alikuwa ameiacha kwa barabara, imesimama, kuliwekwa Hiyo gari yake ilileta jam. Sasa watu wengine wanatoka wakitukanana wakitukanana. So wakitoka wapate ni pastor ananiombea, wanaona siko sawa juu hiyo time sasa alianza kuniombea juu hizo manini kama zilikuwa zimeanza kuniingia, alianza kunitumia mapepo. Sasa zikiwa zinatoka, sasa kila mtu alikuwa anaona yenyewe siko poa, nahitaji usaidizi.
Yeah. So alipokuwa anakuombea zinatoka.
Zilikuwa zinatoka. Hiyo ni kitu nilielezewa baadaye juu hiyo time sikuwa najielewa, sasa sikuwa najua.
Okay.
So ni kukuja kujielewa, nilijielewa nikapata watu wamejaa hapo na magari zimejaa, barabara imepanga laini hivi. Magari zimejaa hivyo kwa barabara. So akaniambia nilikuwa na shida, akaambia watu wenye walikuwa hapo. Sasa watu wenye walikuwa wanakuja wakiongea vibaya wakasema pole nini, juu walikuwa wanamtusi, so ati juu ameleta jam kwa barabara.
Yeah. Yeah.
So akasema pole, so wakaenda. So tukaendanga na yeye hadi kwake, akanipea chakula, akaniombea tena. So ndio akanipeleka sasa place yenye nilikuwa nakaa.
Okay.
So akaniambia atakuja kuniona tena kesho. So hiyo siku nililala, sikusumbuliwa na kitu. Kesho yake tena akakuja akaniombea, saa ndio nikaanzanga kuenda kwa kanisa yake sasa.
Sasa hii wewe ushaokoka, wewe umeokoka, wewe mwokovu sasa.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Unasikia hivyo guy, this story is so touching. So hao watu hawajai kutafuta tena after umeombewa?
Wamekuwa wakinitafuta wengine. Si hao.
So si wale wengine sasa wanakutafuta.
Paka Facebook huwa wananitext eti join Illuminati sijui nini vitu kaa hizo, but huwa nanyamazanga tu, siwajibingi.
Okay. We. Nakwambia ni true, Illuminati is real, but mi siwaogopi, mi hao watu siwaogopi.
Hawafai kuogopa, unaogopa nini?
Yeah, I can't.
Mi naogopa Mungu na uji moto.
Tena naogopa Mungu na uji moto.
Na wasichana wa Kenya.
So mbona wasichana wa Kenya tena?
Sijui, hiyo ni story ingine.
Story, it's a story for another day. So guys, mmesikia what really happened to our boy here, City Boy, and I just want to say that sahi ako sawa, ameokoka, anaenda kanisa, Yesu ni Bwana, and you can see ako sawa by the way.
Niko sawa sahii.
Yeah. So hakuna mapepo zinamsumbua tena. So guys, nataka tu aseme his last remarks, alafu sasa tufunge show.
Jambo la mwisho labda kuappreciate watu na kuambia watu wangu wa nguvu wakuje kwako, wa like, wa share. Kwanza.